Hapa maeneo ya Boko ambako tumekuja kumtembelea Miss Bella. Amekuwa kimya kwa muda mrefu sana. Sasa hapa ndo makazi yake mapya ambayo amehamia kwa sasa. Tumekuja kuzungumza naye, tumesikia tayari ana kibendi, au sio bwana? Tufahamu kibendi cha nani pamoja na mambo mengine mengi sana. Usisahau ya kwamba tuko na DSTV, wao ndo wananipa nguvu ya kuweza kukuletea haya yote ambayo unayatazama. DSTV kwa sasa inakupa nafasi ya kuweza kuangalia mechi zote za EPL kupitia Super Sport 3, ambapo ukilipa kifurushi cha Compact kwa shilingi 44,000 basi unaweza kuzitazama mechi zote vizuri kabisa. Hapa tuko Boko, nyumbani kwa Miss Bella. Mimi naitwa G14, niko na Mnyamwezi Depa nyuma ya kamera. Twenzetu ndani tukaone namna gani ambavyo Bella anaishi na mengi ambayo tunataka kuzungumza naye. Odi. Odi wenyewe, Koncept TV hapa.
Nani?
Koncept TV.
Nani?
Hamna kitu, fungua wewe, tumekuja kukusalimia tu.
Mimi?
Tumekuja kukusalimia, kwema? Ah, wacha tuingie bwana hadi ndani. Depa.
Nyie bwana nani mmepajuaje?
Twenzetu. Habari kwanza.
Mmepajuaje?
Ah, sisi tena tutaachaje kupajua?
Nyie kule nimehama afu nyumba mpya mjua mimi.
Eh? Hapa ndo makazi mapya.
Nyie mmepajuaje huko?
Tuingie basi hata ndani tusalimie, tutie baraka kidogo.
Sitaki, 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 sitaki.
Eh? Vipi lakini kwema? Za kwako?
Nyie mmepajuaje? Poa mambo.
Fresh kabisa za siku nyingi.
Kwanza niambie nani amekwambia direction?
Sisi kuna mtu mtu akunyime nani, akunyime maneno au mambo, umbea anakunyima hela. Bella, tumesikia kibendi nini miezi mingapi?
Hebu kata kwanza.
Tukate nini?
Kata, kata, kata.
Eh? Hapo umeolewa au?
Mimi sina kibendi.
Siki hapa Bella.
Na hii dira tu nimevaa kibendi kiko wapi?
Hebu simama, hebu simama, simama, simama basi tuone.
Siwezi kusimama kibendi.
Kwani sisi tunaona mashabiki wako wanatamani kujua mambo kuhusu wewe, ndio maana sisi tumekuja hapa.
Mimi sina kibendi, kibendi. Sina kibendi. Sina kibendi. I don't have kibendi. Mashabiki zangu mimi sina kibendi.
Kweli?
Ila hawa ni wafukunyuku. Yaani nimehama nimekuja kukaa mbali huko. Nimetulia bado mmepajua nyumbani kwangu. Nyinyi mbona wambea?
Haya, hebu tuachane na masuala ya kibendi. Imekuwaje umeamua kuhama kutoka Salasala ambako wengi walikuwa wanapafahamu, ulikuwa unapanadi sana mpaka kuhamia huku Boko?
Nimehamia hapa kwa sababu kwanza kama unavyoona sehemu ni ipo very cool, nyumba kali kubwa nzuri, ingawa Salasala pia ilikuwa kubwa, lakini hii ni nzuri zaidi. Na pia kuna maisha ambayo nimetaka nibadilike 2020. Yaani nimeachana na mambo yale company, yaani mimi sihitaji hata marafiki marafiki, nimeacha kabisa. Yaani sasa hivi na deal mimi labda mpenzi wangu na familia yangu na wateja wangu wa ofisini, lakini mambo ya zamani kwenye huwezi kunikuta kwenye makundi sijui na rafiki huyu rafiki Kwa hiyo nikaona ili niepuke hilo kitu basi nihame yale maeneo ambayo yalikuwa na kuwa na hao watu, nikae basi mbali nao. Na pia hapa nilipo ni karibu pia na site kwangu.
Aha.
Nafikiri unajua site yangu mitaa ya Bao Bao hapo, na hapa ni jirani. Kwa hiyo nikaona na ofisi yangu nyingine nimefungua hapa hapa tu barabarani pale. Kwa hiyo nikasema ni bora niishi huku. Yeah.
Marafiki gani ambao umewapunguza?
Marafiki wote.
Wote?
Yaani wote kabisa. Kabisa kabisa, hata namba ya simu nimebadilisha.
Mtajie marafiki wako watatu ambao tunawajua na umewatoa kwenye maisha yako kwa sasa.
Miss Bella wanajua rafiki zake wote, watu wanajua, wanawafahamu wote. Ila mimi kama mimi nimewatoa wote. Lakini sio kama kwamba siwezi kuongea naye kwenye simu au siwezi kunikuta naye labda nimetoka naye out au tumeenda labda muziki au si tunakula sehemu pamoja. Hivyo vinaweza vikatokea, lakini sio ile kama zamani labda ajue kitu changu au nifuatilie kitu chake. Hapana. Mimi nimeona tu nifanye vitu vyangu mimi kama mimi, nisimshirikishe rafiki. Yeah, kwa hiyo ni kitu kama hicho.
Huu ni mwezi wa pili, tunakumbuka muda sio mrefu ilikuwa ni kumbukumbu ya kifo cha marehemu Godzilla, na wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa naye karibu, na kuna vitu vingi inawezekana watu hawavifahamu kuhusiana na ukaribu wako, na kipindi kile ilikuwa wanaona kama unatafuta tu kiki zile trend za hapa na pale. Vitu gani ambavyo unavikumbuka sana kwa Zila?
Vitu ninavyovikumbuka ni kwamba alikuwa ni mtu mcheshi sana, ni mtu anayemjua Mungu, ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye yani alikuwa kama ni genius, sio kama genius. Kwa hiyo akikwambia maneno yake mawili basi jua yani mawili hayo yote huwezi kuliacha hata mmoja, utachukua yote. Alafu alikuwa mkarimu, alafu alikuwa sio mchoyo, yani hivyo. Nakumbuka tu vitu vingi, amenifundisha vitu vingi. Na yeye ni mmoja ambaye pia alikuwa ananiambia kuhusu marafiki, naye alikuwa ananikataza sana yani kwamba achana na mambo ya marafiki, marafiki watakupoteza. Rafiki yako akijua kitu chako yani atachukulia negative. Ni bora ufanye kitu chako mwenyewe. Kwa hivyo ni vitu ambavyo alinipa ushauri, na kusema ule ukweli nilipofanyia kazi nikagundua kweli nilikuwa napotea sana.
Nilikuwa natumia pesa nyingi sana kwa marafiki. Nilikuwa natumika sana kwa marafiki, alafu hamna payback ile. Hakuna kabisa. Yaani unajua unaweza kumtendea wema rafiki yako akasema au ni kama ndugu yangu, lakini hawezi kukulipa ule wema wa aina yoyote. Kwa hiyo lakini hivyo acha, nimeona hata bajeti zangu zinaenda vizuri. Maisha yangu kwa ujumla ni mazuri. Kwa hiyo hicho kitu kikubwa ninachomshukuru marehemu ni kwamba kuniambia niachane na marafiki, na ilikuwa ngumu kwangu kuacha kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kigumu. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi nimeweza na nimeona faida yake.
Kuna kitu gani ambacho umekifanya katika kumuenzi marehemu katika mwaka wake mmoja ambao toka amezikwa mpaka sasa mwaka umekatika? Umefanya kitu gani cha kumuenzi?
Mimi sana sana nilifanya sala hapa nyumbani, tulisali na mwenzangu nilionaye sasa hivi pia nimesali naye, tukapiga magoti, na kuna watu ambao tuliwaalika tulikuwa nao hapa, tukamfanya, yani tumefanya kama misa. Umeelewa? Kwa sababu unaweza ukaenda labda ningeweza kujumuika labda na familia yake au ningeenda makaburini angekuja mambo yale yale, anatafuta kiki. Hata sijui kiki gani unatafuta kwenye msiba. Kweli mtu wewe una kiti na unatafuta kiki. Mimi nimeanza kuandika kwenye magazeti toka 2006, toka nimetoka Miss Tanzania. Kwenye TV kitambo, magazeti, maredioni kitambo. Sasa mimi natafuta kiki gani? Mimi ina maana mimi jina langu Miss Bella au Isabella Mpanda nimepata kwa sababu ya msiba? Kitu ambacho hakipo. Nifuatilie, ni Google mimi, andika Isabella Mpanda. Ukiandika Isabella Mpanda utapata details zangu, ndio utajua kama nilikuwa natafuta kiki au nilikuwa niko real. And I'm not fake by the way.
Okay. Kwa nini haukuona sababu ya kujumuika na wanafamilia katika misa pamoja na ibada ya kumwenzi kule makaburini?
Mimi nafikiri kipindi kile kilichotokea msiba, unashukuru Mungu na wewe ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa pembeni yangu sana kwa kunifariji na kunipa pole, ndugu mwandishi wa habari wewe. Na uliona usiku tulivyotoka kumaliza kuzika, uliona kabisa kwa macho yako mwenyewe. Tena ulikuwepo pale kunifariji na ulikuwepo, uliona mtu walikuja kufuata vitu vya marehemu usiku ule ule, wewe mwenyewe ni shahidi. Kwa hiyo kibinadamu pale unaona jinsi gani umenyanyasika. Hata kama ilitakiwa vinatakiwa vichukuliwe, basi wangesubiria angalau 40 au wasubiria angalau hata siku 7 au hata wiki, yaani kwamba yeye na walivyokuja kama unavyokumbuka hawakuja kwa upendo, walikuja kama yani kama kuna ugomvi, kama kuna unajua vile. Wakati mtu anajua sasa uko kwenye hali ngumu. Kwa hiyo nikaona sasa niende tena, niende si makaburini, sijui niende nijumuike nao wao, itahusu nini? Nikaona tu nifanye misa hapa hapa, mbona nimeomba tu vizuri na watu walikuja hapa tukajumuika pamoja tukasali. Tena usiku tumesali misa yetu, tumesali na baadaye na saa 6 usiku tukasali tena.
Ulialika kama watu wangapi katika ibada yako?
Alikuwepo hapo, kuna mjumbe hapo jirani yangu hapo, nyumba ya pili ndio kwa mjumbe na watu wa jumuiya, maana kuna jumuiya ambayo nimejiunga. Unajua mimi ni Mroman Katoliki, Kwa hiyo watu wa jumuiya nao walikuja wakaniunga mkono, tukaweka viti hapa tukasali. Nashukuru Mungu kwani nimefanya ibada yangu ya moyoni na mwenyewe marehemu ameona. Kwa hiyo watu wanajua Bella anatafuta kiki, basi sawa, nimeamua leo basi kiki yangu nikajifungia ndani ya geti langu ndio nikafanya ibada, ndio kiki yangu labda nyingine, maana nina muendelezo wa kiki.
Okay, sasa hivi tunafahamu uko kwenye mahusiano mapya.
Yeah.
Na Zila ulikuwa naye kwenye mahusiano mpaka mauti unamfika.
Ni kweli.
Ili kuchukua muda gani mpaka kuingia sasa kwenye mahusiano mapya baada ya kifo chake?
Ilichukua muda kidogo kama miezi 5 mingapi. Yaani kwa sababu hata mwanaume ambaye nilikuwa naye sasa, yani nilijaribu sana kumfanya kwanza awe rafiki yangu nimzoee, kwa sababu nimeamini kwamba mpenzi wako au mke wako au mume wako akiwa rafiki yako kwanza, ina maana mnasomana, kwa hiyo inakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo ilimchukua muda, lakini mara nyingi tulikuwa tuna hang out pamoja, lakini ilikuwa ile bado sasa kumweka moyoni. Baada ya kumweka moyoni, basi tukaamua tuishi pamoja kama sasa hivi tunavyoishi pamoja, nyumba moja, tuko tu hapa wenyewe, nyumba yote, nyumba ni kubwa, nyumba nzima, lakini tuko tu sisi na msichana wetu wa kazi, basi tuko tu wawili tunaishi, na nimeanza kumzoea na nashukuru yeye ni mtu ambaye alinifuta pia machozi. Yeah.
Na ndio mmeamua sasa mtafute mtoto mwingine wa kwenu wenyewe.
Mtoto hayupo, Mungu akijalia mkafu uzuri wa mimba, mimba haijifichi, mimba inaenda mbele.
Si ndio hiyo hapo tumeiona?
No, mimi sina mimba, sasa mimi nimeamua sasa hivi.
Si hapa.
No, mimi sina. Yaani mimi mimba iko wapi hapa? Yaani mimi nilichoamua sasa hivi nimebadilika hadi mavazi. Unajua sio tena vipenzi.
Acha.
Yaani kwa sababu umenikuta nyumbani, kwa nini nivae manini? Na hapa nyumba ya jirani hapo nilikuwa naenda, ndio maana umeona nimevaa dira, hili ni sare. Kuna sherehe ndio maana yani nguo ya sare. Ndio maana umeona hapa nilikuwa nimeshajiandaa kabisa natoka. Yeah, lakini nashangaa sana gonga gate, unapogonga gate nikajua watu wa gari wamefika.
Kukuchukua.
Kwa sababu kuna gari ambayo tumechanga nani wanasema wenyewe sio vikundi, sio na maana ukihamia sehemu lazima uishi kutokana na watu wanaoishi pale. Ili na wewe likikuta kwako anakukimbilia kama juzi alivyokuja kwenye la kwangu. Kwa hiyo nikajua mlivyogonga ni wao.
Lakini sio mbaya. Sasa wenzangu wote wamevaa madira na mimi sasa nikavaa vipensi.
Una watoto wangapi sasa hivi?
Maisha ya watoto wangu si wanani wangu sidhani kama yanahusika. Sasa mimi nafikiri mahusiano yangu ni mazuri zaidi kwa sababu ni ya kwangu mimi. Watoto wangu labda hawataki nitaje kwenye media wako wangapi.
Yaani hatutaki kujua hata majina, yaani wangapi tu idadi yao uliowazaa wewe.
Yaani idadi ya watoto wangu mimi sidhani kama inawafaidisha. Mimi nafikiri wangeniuliza tu kuhusu muziki wangu na vitu vingine.
Wakina nani sasa wangekuuliza?
Si hawa mashabiki zangu kama wanataka wanijue.
Mimi ndo nakuuliza.
Hizo ni siri yangu. Ni mambo ya familia. Labda sina mtoto hata mmoja.
Huyu anayekuja wangapi?
Mimi sina mtoto.
Kwa hiyo umeamua tu mzae na mfunge ndoa au?
Nizae na nani? Mimi sina mtoto na sina mimba.
Huyo mpenzi wako anaishi naye sasa hivi yuko wapi? Mister! Mister!
Mpenzi wangu yupo.
Kiongozi. Oi. Njoo mwanangu. Njoo, njoo, njoo.
Mbona mshakunaku?
Njoo mwanangu.
Mbona
Njoo mwanangu, inakuwaje?
Mzuka mzuka.
Ah, njoo mwanangu.
mbona mshakunaku?
Depa. Huyu anaitwa Iki. Mnyamwezi. Mnyamwezi fulani, vaa kabisa miwani yako ya kinyama, ya kinyama.
Mnya.
Niambie.
Mbona mbona mshakunaku au
Karibu mzee wangu. Shwari.
Kama.
amkufumania vibaya?
Mambo yanaendaje?
Mzuka mzuka.
Nimeona ngoma yenu mpya inafanya vizuri sana sasa hivi.
Yes, yes.
Imekuwaje mpaka mmeamua kufanya ngoma pamoja?
Kwa sababu unafanya music na wewe pia unavyomjua ni msanii. Kwa hiyo tumeamua tufanye kitu kizuri kwa kuwa kitu kimoja. Yes.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi mmeamua tu maisha yawe hivi yani.
Yeah, maisha ni kama unavyoona ndugu yangu.
Bado miezi mingapi tutarajie mtoto atoke?
No, bado ana mimba.
Mimi sina mtoto, mimi sina mimba.
Ah bwana.
Ana mimba.
Iki hata wewe pia mzee.
Mimi sina mimba, sina mtoto.
Ana mimba.
Mimi nimeamua kubadilika.
Ana mimba.
Hebu simama basi.
So
Si nisimame ya nini? Kwani watu faida? Sio kutu.
no, unajua sometimes unapokuwa unaishi na watu inabidi uadapt mazingira.
Hey.
Umeelewa? Kwa sababu mtu anaweza katoka nje afa akaona kama mbona bila anajisikia sana. Alafu isitoshe ni wageni tumehamia kama miezi mingapi iliyopita, unajua. Kwa hiyo lazima uadapt mazingira kusudi uweze kuishi na watu katika hali inayofanana na mazingira hayo halisi.
Okay.
Yes.
Yeah.
Bella, sasa hizi umekuwa ni mtu ambaye unamposti sana Mnyamwezi. Imekuwaje?
Labda kuna vitu ambavyo nilikuwa navitaka, nilikuwa navitafuta kwa muda mrefu sana kwenye maisha yangu, nimevipata, kwa hiyo ndio maana nimekuwa free. Yeah, kwa sababu kuficha ficha sana ndio yatanikuta yale mengine ya kuficha, mwisho wa siku kusema ukweli unaambiwa unatafuta kiki. Kwa hiyo si bora tu sasa hivi useme tu ukweli kuliko ufiche fiche. Mwisho wa siku mimi niko free kwake na yeye anafikiri yuko free kwangu, sababu na yeye sometimes naona ananipost nasema yeye naye anajiamini.
Okay.
Yeah, that is it.
Iki, mnautazama vipi mziki wenu au mmepanga vipi katika mziki wenu ambao mnafanya pamoja?
Yes. Mtazamo wa muziki wetu ni kufanya kitu kizuri, lakini pia sio collab ya kwanza, ziko nyingi, lakini tumeanza kuachia kwanza hii. Kuna vitu ambavyo tunavifanya muda si mrefu tunaweza kuachia video kabisa.
Okay.
Kwa mashabiki, watazamaji wakae mkao wa kula kwa sababu vitu viko vingi vinavyokuja. Yes.
Mpaka mmeamua ku settle down, kuishi pamoja, manake lazima kutakuwa na mipango ya kutengeneza familia na baadaye Mungu akijalia tutafika katika ndoa.
Yeah. Yes, yeah.
Process za kuhusisha wanandugu, wanafamilia kutambuana zimefanyika?
Yeah, zishafanyika, lakini pia sio ile kwamba labda kuoana, unajua ni muda, unajua ndoa lazima kujipanga, you understand? Kwa muda unapofika hizo process tutazifuata. Lakini kusema kwamba ndugu zake baadhi na mimi ndugu zangu baadhi pia washamfahamu na wanajuana na wana connection. Yes.
Comment zilikuwaje watu walipogundua sasa huku kwenye mahusiano na Miss Bella?
Siku zote huwezi kupata positive way, lazima utapata negativity kwa sababu binadamu huu tumeumbwa kwa sababu wengi wanaongea. Wakiongea vibaya, wakiongea vizuri, wote navichukua kwa sababu najua maneno yao hawezi kuvunja mahusiano yangu mimi na either wakasema vibaya kwangu au wakasema vibaya kwake. Lakini all this matter ni kwamba namjua yeye, tunajuana, tumeridhiana, that's only.
Okay.
Yes.
Bella tunajua ni mtu ambaye wakati mwingine anakuwa ana maneno fulani ya karaa, kero na nini. Maudhi gani ambayo unajitahidi kuyavumilia kutoka kwake?
Unajua mpaka mtu ameamua kuingia kwenye mahusiano, ina maana umeaccept kila kitu kwa sababu nobody is perfect. Unajua eh? Pengine ana karaa zile, lakini pengine mimi na karaa zaidi yake ambayo unamfahamu wewe. Kwa hiyo nimeridhia vile vitu na pia kwa sababu kila mtu anapoishi na mtu lazima muelewane cha kwanza. Kwa sababu pengine ni weakness yake, lakini mimi cha kwanza ambacho nimempenda yeye ni weakness ambazo anazo. Yes.
Zinakujenga?
Yeah.
Kama zipi hizo weakness?
Weakness ya kwanza ni kwamba ni mtu ambaye kama ulivyosema sasa hivi, mbona umevaa hivi? Kwa mtu mwingine anaweza kusema mbona wewe na mimi kama ulivyomuuliza, lakini hana mimba. Mimi nikamwambia sitaki utoke na dela hapo nje kwa sababu unaleta picha mbaya. Anaweza kukuchagua, bwana mimi sitaki navaa hivi hivi, unajua tayari ni weakness wangu na mind, lakini baadaye napata picha nyingine kwake. Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa, turudi kwa Bella. Bella, tuna mambo mengi ya kuzungumza.
Yeah, ndio uongee. Aya, ongee, maana mmenivamia hapa.
Nikupishe.
Hebu nipishe kwanza nikae naye.
Maana mmenivamia.
Ngoja mimi kwa.
Tulikuwa tunaona kwenye mapicha picha tu ujenzi wa nyumba, mpaka sasa so far umefikia wapi?
Yes. Wa nyumba, yes. Mungu, namshukuru Mungu mambo yanaenda vizuri.
Kwa sababu mwisho wa siku haya matakataka mengi ya mjini, kazi wanapiga kelele, ukuuliza wanakaa wapi, wanakaa guest wengine, unakaa wapi wengine nyumba zenye vyumba viwili, majina makubwa, wanakaa vyumba viwili. Maisha nayoishi mimi hapa wangekuwa naishi wao wale matakataka yale ya mjini. Hivi unajua mimi naangaliaga, yani hawanaga akili, biashara hawana nini. Haya Miss Bella sina sala chizi. Mimi nyumba yangu ujenzi, mwandishi wa habari wenu hapa anaijua. Bado na ofisi zangu, baa zangu, na hapa nyumbani kwangu patamu tu, pakali tu, maji kila sehemu, mafeni meisi kila sehemu, parking ya kutosha. Yaani sina shida, sina njaa. Haya wewe ambaye mzee mama yako amesema Miss Bella anaongea kama chizi, haya mwenzangu na nini na nini.
Kwa hiyo unawabamiza.
Watajijua wenyewe.
Kwa hiyo tutegemee lini mwaka huu kuhamia mwakani, yani ujenzi umefikia kwenye hatua ipi?
Unajua mimi surprise itakuwa nzuri zaidi. Au si? Itanoga. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wewe itaisha, nyumba itaisha na kila kitu kitakaa sawa. Nyumba itaisha tu soon as possible. Na ikiisha mimi kama unavyojua mimi si fake. Nitawaalika, tutakuchoma mbuzi, tutaamsha.
Okay.
Yeah.
Sawa. Baby Mada vipi ajabu?
Baby ya jambo, ila mimi hatujawasiliana muda mrefu kidogo kwa sababu mimi niko busy na yeye yuko busy. Yaani hatujaonana, yaani kama miezi mitatu minne. Yeah.
Za kunyapia nyapia zinasema uliunganishwa kwenye group la Baby Mada, baadaye uka left ukatoka. Ilikuwaje? Kwa nini ulitoka?
Sijawahi kuwekwa kwenye group la nani? La Baby Mada, sijawahi. Sijawahi. Sijawahi.
Sawa, Baby Mada juzi kati zilionekana picha zake video akiwa kitandani na mwanaume makisi kama ambazo zilivujaga nyingine. Na sijui kama umekutana nazo kwanza, na kama umekutana nazo wewe kama rafiki wa Baby ambao watu wengi wanaamini ndio kipenzi chako, ndio best friend wako, umezipokeaje?
Mimi nafikiri hayo ni mambo ya ni personal issue. Ni bora mngemtafuta mwenyewe mngemuuliza kusema kweli, kwa sababu unaponiuliza mimi kwenye issue zake mwenyewe ambazo aliamua mwenyewe kufanya yeye kama yeye, afu ukiniuliza mimi afu nimjibie na kuwa siwezi. Ni bora mngemtafuta mwenyewe angejibu mwenyewe. Hiyo itakuwa vizuri zaidi.
Okay. Sawa. So far lakini mambo yanaendaje?
Mambo mazuri, mtoto wa Kimakonde nimesimama kama kawaida yangu na wakalisha mjini.
Au si?
Yeah.
Project mpya kwa mwaka huu?
Project mpya ndio hapo, nimeachia ngoma yangu mpya. Inaitwa Mguu Pande, Miss Bella featuring Ikiwa Time. Jof Master amesimama pale kwenye kutengeneza hiyo nyimbo. Kwa hiyo video inakuja soon. Yeah, kuna kifaa ambacho tulikuwa tunasubiri nani director wangu Malcolm, kwa hiyo kifaa kimekuja cha kushutia video. Mmoja alikuwa anakihitaji. Kwa hiyo nafikiri kwanza wiki ijayo tunaliamsha. Lakini video itashutiwa Bagamoyo.
Kwa mwaka huu wa 2020 unasema kuna mambo, kuna marafiki ambao umeamua kubadilisha mfumo wa maisha yako pia umebadilika au mfumo uko vile vile?
Kabisa.
Kwa kipindi ulikuwa uvai vitu ndani na nini, ikoje?
Mimi chupi kama kawaida, chupi siwezi kuvaa hata pale hapa nyewe sijavaa. Yaani hiyo swala hata nivae nini hapa mimi chupi sivai na hapa sijavaa. Shanga nazo. Shanga hapa nimeza.
Shanga ngapi?
68.
60?
Na 8 na juzi mamangu mdogo alikuwa huko Mtwara ameniletea 48. Kwa hiyo nikizichanganya pale 68 jumlisha 48 sio zitakuwa ngapi? Kwa sababu nina shanga mpya, kwa sababu mimi bibi yangu lazima nitengenezee, lazima, yani lazima mpya mpya mpya.
Kila mwezi, kila mwaka, kila baada ya muda gani?
Kila mtu akienda nyumbani nikihitaji analetea. Kwa sababu mimi sivai mashanga haya wanatembeza watu barabarani, sio. Mimi navaa zile za Kimakonde kabisa. Bibi yangu ananipa navaa. Hapa yani hapa chupi sivai, lakini nimevaa shanga zangu 68 na hizo 40 na ngapi zimeletwa, nitaongezea fresh, nitakamilika.
Sasa unavaa zote kwa wakati mmoja au
No, of course mimi si binti wa Kimakonde. Mimi nimechezwa unyago. Mimi kwanza binti wa Kimakonde. Yaani mimi yani ninapokuambia mimi mwanamke mkali mimi I mean it. Kwanza si mimi sijakeketwa. Mademu wengi au mnaojua si matakataka yenu mnaita sio akina nani sio akina nani. Yote amekeketwa.
kwa wewe ni gusa unase? Mtu akigusa tu amekaa.
Hai, mimi ndugu utoki, mimi nakwambia mimi mtoto wa Kimakonde. Mimi nimefunzwa unyago, mimi sijakeketwa, kanga shanga kama zote, mauno ndio
Tu play ngoma hapo moja tuone mauno.
mnilipe, maana mauno naye ya Kimakonde bure.
Sasa ndio unawatengeneza, kuna watu wanataka ku
Watu wanataka kama mtu tayari ni naye. Mkinilipa kiuno na mwaga hapa hapa, weka hapa hela zangu kadhaa nikatike Kimakonde.
Hebu play ngoma mwanangu producer. Play ngoma yote kwanza.
Sasa ya Kimakonde bwana ani. Weka niamshe. Weka niamshe ngoma ya Kimakonde.
Deva, play ngoma lolote hapo tuone. Bwana tuko na Miss Bella.
Tumekuja nyumbani kwake kuweza kuzungumza naye kama ambavyo umesikia kuna mambo mengi, lakini swala la kibendi kama designer amelitupa hivi, lakini ukweli upo tu, tutafahamu.
Sina. Alafu uzuri ni kwamba mtu kama kweli mtu ana mimba, mimba haijifichi, mimba inaenda mbele. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwani kizazi nitazaa tu.
Kwani watu wakijua kama una mimba au ujauzito ni tatizo?
Kwani sio tatizo, ndio maana nimuogope nani mimi? Unajua mimi ni mwanamke ambaye najiamini.
Sasa tuonyeshe, tuonyeshe.
Sina kitu. Alafu mwanaume si ninaye nakaa naye ndani.
Yes.
Kama ningekuwa na mimba niogope nini? Sinaishi na mwenzangu.
Alafu sasa si ndo unamuonyesha kwamba huyu yuko vizuri.
Bado. Unajua wiki hii anataka kwenda kutoa barua uchumba, maana mpaka umeforce, yani wewe ni mfukunyuku mpaka umeforce nitaka kutoa kuitoa siri za familia. Wiki hii anapeleka nyumbani barua uchumba. Akipeleka barua uchumba, mimi namnasia.
Kweli?
Mimi nanasa, mimi si achia peleka barua. Na namnasia faster.
Bwana, exclusive hii. Miss Bella weekend hii, weekend wiki ijayo anapelekewa barua ya uchumba siku ya Ijumaa.
Wiki ijayo. Ijumaa. Yeah.
KONCEPT TV tutafuatilia kwa sababu tuko na DSTV wanatuwezesha, hamna kitakachoharibika. Sawa, una lipi la mwisho la kuongea na mashabiki wako na watu wote ambao wanafuatilia kazi zako?
Mimi nachoambia Miss Bella, nyimbo yangu mpya iwapo nimeitoa inaitwa Mguu Pande featuring Ikiwa Time, naomba waipokee. Audio tayari nimekuwekea kwenye bio yangu ya Instagram pale, ukienda moja kwa moja utaikuta nyimbo nimekuwekea YouTube. Pia hata ukienda Google search utaipata, ukiandika tu Miss Bella featuring Ikiwa Time nyimbo utaipata. Lakini pia video inakuja muda si mrefu, na pia natoa ushauri kwa wasanii wenzangu, hasa nyinyi wa kike. Jamani, narudia tena, mnajitia aibu, mnatutia aibu. Safisheni vizuri sehemu zenu za siri. Muda wote mnabandika kucha ndefu. Mkienda kujisafisha chooni mnajisafisha juu juu. Hawa vibenteni ambao mnawalea wanavumilia, ndio uvundo wanavumilia. Wakishavumilia uvundo wakichoka wanasepa na wakipata kitu chao wanachokitaka. Na ndio maana mnaona amdumu kwenye mahusiano yenu, kwa sababu wanakuwa wanaogopa kuambia ukweli kama mnanuka jamani huku ndani. Kwa hiyo anachofanya yeye analewa pombe usiku anakufuck. Wewe unaona mwenzangu bebi wangu, kumbe mwenzako anatafuta kitu chake, akishapata anasepa kwa sababu harufu. Jamani, kateni hizo kucha, tubandike tukue tunaenda kufanya shughuli maalum. Mimi mwenyewe hata ya mauchafu niliyopaka leo kidogo sipakaji, kwa sababu tusema sasa hivi naenda kwenye shughuli na nikirudi na zangu uso nabaki kawaida. Wewe mwanamke gani muda wote uko na wigi muda wote? Muda wote makope marefu kama mchawi yule anayeroga saa 9 usiku. Makucha mnanuka sehemu za siri. Kwa mkoje? Alafu na tabia za kukodisha magari na muache. Tabia zenu ni mbaya babu. Alafu huko mnakodanga mkipata shilingi 200 basi mwanzishe biashara, watu tumewachoka mjini. Kazi yenu kusema mimi bongo movie, mimi bongo flavor show umefanya lini? Hela kuweka kwapo unapata wapi zaidi ya kudanga? Mpunguze kudanga babu. Tumechoka.
Umeshawahi kufikiria?
Na nasema hivi, takataka yoyote narudia tena. Hata make DM zenu nyinyi mapaka shume nishaziona. Si mnamtumia bwanangu DM, alafu mnajitia nyinyi wasanii. Sasa nitakuja kwa post Instagram na nita screenshot jina lako na kila kitu nitapost. Nyinyi hivi wasanii mkoje? Yaani mtu yuko na bwana wake kabla siko naye, shobo mlikuwa mzilete. Sasa hivi mimi usiku bwanangu akilala kwa telefoni naiba simu nasoma. Bwanangu akilala nikiona amekoroma tu namchungulia mara 4. Nikiona namchungulia kwanza vile amekoroma koromo zito. Koromo la bwanangu nikiona zito naiba simu yake vizuri. Na nini? Sababu password yake si ni fingerprint. Naenda namgusisha mwenyewe amelala, namgusisha mwenyewe na simu nafungua. Sasa DM zenu nyinyi madem naziona kwa bwanangu, alafu najitia wasanii wa Bongo Flava na Bongo Movie. Nasema hivi nitawaposti. Nitawaposti wote na akili zangu nafikiri mnazijua. Simuogopagi mtu na tabia na wale wako uje kwenye DM yangu au nipigie simu uniambie Bella wewe ni post, ndio nitakuposti saa hiyo hiyo, kwa sababu ushahidi ninao, nisha screenshot nimejitumia kwenye simu yangu. Kwa nini msitafute bwana wenu wenyewe? Huyo ikiwa time mlikuwa mmuoni siku zote, sasa hivi ni mtamu au imekuwaje? Mapaka wa mwisho.
Umeshafikiria kuwa kungwi?
Siwezi kuwa kungu kungu wenyewe, watu wenyewe washenzi wezi wenyewe. Unaweza kumpa mtu mbinu akakuibia bwana wako.
Kwa wengi wanaongoza kumDM bwana wako ni wa mziki.
Hao tu kuna hao mashoga zangu hao washenzi tu hao bwana wewe, wote tu kwenye tasnia moja. Eti wewe mzuri wewe, mzuri. Wakati yeye mwenyewe hajanyoa sehemu zake za siri.
Hiki wewe ndo umembrand ujue kama umempeleka mjini hivi. Ulitumia gharama yoyote kuhakikisha anafika, anakuwa na yeye anaonekana?
Sisi tunapendana tu, yani imekuja mambo automatic. Kama kwa afu kubebana kwenye maisha si kawaida. Kama sina nacho, nacho sina sina. Tunatumia pamoja, tunafanya pamoja. Sasa kama mimi nimeona ni brand, ni vizuri sababu si ni mpenzi wangu. Acha tu turuke pamoja. Lakini DM zao Mimi nasema ipo siku nitapiga vitu vyangu kichwani na nitaposti. Na waene wasubiri kwenye shughuli hata huko leo nakwenda kama kuna vinywaji vya kutosha. Yaani nikilipuka tuna screenshot na nani pale na post Instagram. Ili labda watakoma.
Sawa, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana. Lolote la mwisho?
Lolote ndio hilo tunasisitiza tena. Tusilaumiane. DM zao narudia tena nimezisoma. Tusilaumiane.
Na unawajua wote, unawahifadhi tu, unawastiri.
Na wahifadhi na nawaona. Na naongea hapa mpaka nimetoka jasho usoni, na maana hasira zilishanipanda. Sasa mimi sasa hivi naenda kwenye shughuli. Kwenye shughuli kule kama vyombo vipo ninavyovipenda nikivigonga, naweza nikawapost hata leo leo.
Asante. Mimi naitwa G14, hii ni KONCEPT TV, tuko hapa nyumbani kwa Miss Bella kama ambavyo umemsikiza. Ameongea vitu vingi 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 na ametupa exclusive. So endelea kuwa karibu na KONCEPT TV kufahamu mengi zaidi ambayo unatakiwa kuyafahamu. Kwa nyingi sana ziende kwa DSTV ambao wao kupitia kifurushi cha compact ambacho utakilipia shilingi 44,000 kitakuwezesha kuona mechi zote za EPL kupitia channel ya Super Sport 3. Mimi naitwa G14, shukran sana kwa Depa nyuma ya kamera. Shukran sana pia kwa dereva wetu pamoja na producer. Endelea kuwa karibu na KONCEPT TV.
Ni rahisi na Vodacom. We at Vodacom believe that data is the lifeline of today's fast-moving digital age. A well-connected and digital society will ensure that Tanzanians are able to compete on regional and global stages and enjoy a more fulfilled life. That's why our vision is to lead Tanzania into the digital age and change lives through technology. You can seamlessly connect with loved ones via video chat, pursue your dreams in arts and sciences via digital learning platforms, or propel your business across Tanzania